Sasa ni wajibu wa kila chama kufahamu ya kwamba utaratibu tushakubaliana, kanuni imetoka mwezi wa 4 tarehe 24, mwongozo umetoka tarehe 20 mwezi wa 7, na zimefuatana ili kuruhusu mjadala mpana chini ya sheria ya serikali za mitaa sura ya 288. Kunapoona chama ambacho hakifuati utaratibu huu, mimi najua hiki hakiko tayari kuomba wala kupewa dhamana ya uongozi wowote ule kwenye nchi yetu. Lakini kitu kimoja kimezoeleka sana siku hizi, ukishaona huna uwezo unaanza kutoa maelezo mapema. Unaanza kutoa maelezo mapema. Ukishajua hukujiandaa kusoma, mtihani unakuja, unaanza kutengeneza nongwa. Unajua mwalimu ananichukia, unajua hatujamaliza, unajua syllabus, unajua mimi na ugomvi, sisikia amani kuwa darasani, naweza nikatekwa na wanafunzi wenzangu. Sisi tunaofahamu mambo tunaanza kukujua, mjomba, hujajiandaa. Sasa unajenga mazingira ya kukwepa mtihani. Na ni bahati mbaya kweli katika nchi yetu vyama hivi ambavyo almaarufu vyama vya upinzani vimeanza kubeba mtindo huu vizuri sana. Sasa leo nikasema tukae hapa tuelezane ukweli ambacho sisi kama chama tumejifunza. Unapozungumzia uchaguzi wa serikali za mtaa, chama chetu kiorganization, uchaguzi huu unasimamiwa na matawi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa makao makuu kwa kweli sisi tunaendelea na shughuli za kawaida za chama. Na ndio maana unagundua hakuna hapa shamra shamra au pilika pilika za kiuchaguzi, kwa sababu uchaguzi huu unasimamiwa na matawi 232,000 nchi nzima. Na napenda kueleza hivi ya kwamba hakuna chama chochote katika nchi hii ya Tanzania ambacho kinafikia matawi hayo. Sasa niambie, kuna chama gani cha siasa hapa Tanzania kina wanachama 900,000? Nitajie kimoja, kimoja, kimoja. Hichi kimeongea leo, hawa wameongea leo, wana mgogoro wa jina, hawajatambua bado jina lao ni nini. Yaani barabarani wanajiita hivi, kwa msajili wanajiita vile. Alafu wakiwaambiwa wagombea wao wamekosa sifa kwa sababu wamejipatia jina kuna ile wanasema umeweka AKA badala ya kuandika jina lako ulilopewa kwenye kuzaliwa. Umeenguliwa, unalalamikia CCM. Unajua vitu hivi ni vizuri watu wakawa wanafahamu. Weka jina lako la kuzaliwa, usiweke AKA. Unanielewa? Sasa kuna chama chenyewe kina AKA kikasahau jina halisi walilopeleka kwa msajili. Wajomba wale na mashangazi wameenguliwa. Nongwa wanapeleka CCM. Chama cha Mapinduzi kilituma timu ya mawakili na wanasheria 1250 kote nchini Tanzania. Timu ya mawakili na wanasheria 1250 kote nchini Tanzania. Tuliwagawa kiwilaya, tukawagawa kiwilaya pale, wakawa wanashuka kwenye kata, wanazunguka kata moja kwenda nyingine, kukaa na wagombea wa CCM, kuwapatia msaada wa kisheria wa namna ya kujaza nyaraka zote zinazohusika na kujaza fomu za sasa kuingia kwenye mchakato wa uteuzi wa kiserikali katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi wa serikali za mtaa. Hatukuruhusu mgombea hata mmoja wa CCM ajaze fomu nyumbani kwake na mkewe au mumewe bila ya wakili na mwanasheria wa chama kukaa naye na kujiridhisha taarifa zote zilikuwa sawa sawa. Wenzetu wengi walijua unaingia tu, na wengine hawakuwa na michakato kabisa, walikaa kimya kwa sababu wamezoea kwamba mgombea wa CCM atakayekuwa hakupata uteuzi basi wanamnyang'anya huyo, wanaenda kumfanya mgombea wake. Tumeshuhudia katika mikoa kadhaa kama mkoa wa Arusha ambao pia mimi ninaulea, zile kapi zikishaondoka, na watu mara nyingi ni watu wanongo wabishi, kwa sababu kuna mchakato sisi wa kutafuta haki kwenye chama chetu. Ndio ndugu zetu wanasubiri kama fisi kuangalia mkono unarudi nyuma hivi unadondoka chini, alafu wao wakapate wagombea. Hivi tunawezaje kuwa na vyama ambavyo katika chaguzi zote zinategemea wagombea wabovu walioshindwa kwenye Chama cha Mapinduzi ili wakae wagombea wao? Ndugu wanahabari, tunasema haya ili wenzetu wajue kwa nini hawakuwa na mchakato wa ndani.
Kwanza hapa sisi tunaitaka serikali, tunataka serikali kupitia kwa msajili wa vyama vya siasa. Sheria inamtaka ajiridhishe na mchakato wa kila chama wa ndani wa kupata wagombea wa uchaguzi huu. Sasa sisi wenzetu mlikuwa na uchaguzi au ndio mlikuwa mnasubiri oili chafu ya chama alafu mkageuze kuwa ndio wagombea? Maana mimi sikusikia mchakato wa chama chochote ule kwenye ngazi ya matawi wa kupata wagombea, lakini nasikia wamewekaweka wagombea hapa na pale wa kuokoteza. Tunawakosea sana Watanzania. Vyama vinapaswa kuwa taasisi imara za umma na ambazo zimejikita katika kuwa makini kwenye kutoa aina ya watu wanaweza kutoa uongozi kwenye nchi yetu. Chonde chonde, tafadhali, tutaonana wabaya watu wa serikali, kwa sababu tulikubaliana kwenye vyama vya siasa ya kwamba kila chama kiseme ni ngazi gani kitadhamini mgombea. Sisi tunadhamini mgombea ngazi ya tawi, na pale kwenye tawi tuna muhuri. Lakini najua wenzetu watani wa jadi kule chini si hawapo. Sasa kama hampo, simkubali tu, goma lishaisha hili. Tukutane kwenye ubunge, kwenye udiwani, kwenye matawi hampo. Kwa hiyo muhuri wa tawi huna. Kwa hiyo kuna chama kimeshaanza kuomba, nimesikia sikia, kwa sababu sisi tunafuatilia hapa. Tumesikia mnaomba huruma kwamba muhuri wa kitaifa utumike kudhamini watu kwenye ngazi za msingi za matawi. Serikali chonde chonde, mtu akikosea hakuna huruma, kwa sababu sheria iliwekwa na sheria ni msumeno. Anayekwenda kinyume na sheria kwa sababu ya ujinga wake hakuwekeza kwenye elimu, na tusiwaruhusu watu ambao wameshindwa kuwekeza kwenye elimu ya vyama vyao wakatoe uongozi kwa Watanzania. Hilo halikubaliki. Hivi mtu ambaye anashindwa kuandika majina yake matatu tumpe huruma, au sio? Kwamba ni majina tu, majina, chukua tu fomu, alafu unasema huyu muhuri hana. Hivi unaweza kuwa taasisi muhuri huna? We haupo. Kama haupo huna sifa. Jamaa labda wangekuwa wanajiongeza, kwa sababu haiwezekani wakati CCM wanaenda alafu wao wasipate hiyo nafasi. Twendeni wote basi, tungekuwa tunaandamana wote twende, alafu tuone hizo ofisi zingefungwa hazijafungwa. Ninyi hamkufuata utaratibu, mmechelewa, na sababu kubwa mmeenguliwa. Sio mmekosa tu sifa, mmeenguliwa kwa makosa ya kiufundi ambayo msingi wake ni ujinga, na sisi hatuhusiki. Narudia tena, kama tumekubaliana iko hapa sheria tuifuate, na tuifuate kweli kweli. Kama tumekubaliana hapa kanuni tuifuate na tuifuate kweli. Kama tumekubaliana hapa muongozo tuufuate na tuufuate kweli. Tukianza kufanya huruma hapa, huruma kwa vigezo hivi, kwa sababu vyote tunavyo na ushahidi. Tunasubiri tu mtu asogee mbele, tuje na data zetu kamili kwamba huyu hastahili hata huruma. Kwa sababu pingamizi kuna kuitwa, kuna kujitetea, kuna kujenga hoja. Na sasa hivi hawa waliokuwa wamesalia, hii imepita mtandaoni, umeona wengi ameenguliwa, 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 tunawasubiri wale. Wale waliobaki baki wale tumeshaweka mapingamizi ya kutosha, kwa sababu wengi wao sifa hawana, kusoma na kuandika hawawezi. Na mjini hapa wengi wao ni watu wa dili dili tu, hakuna watu wana kazi zinazoeleweka, na wengi wao wako nje ya mipaka ya mitaa ambayo wanatakiwa kuwa wanaishi. Sisi sasa hivi nimesema uchaguzi ni jambo very serious na tutawekeza kiwango kile kile. Rai yangu kwa serikali, tusimamie sheria na kanuni. Huu mtindo ya watu wanakuja huku wanalalamika wamefanya nini na wanafanya vurugu, chonde chonde, tubaki kwenye sheria. Na ombi moja kwa msajili, naomba mnipelekee ndugu wanahabari, msajili atusaidie. Hivi wenzetu walikuwa na michakato ya ndani ya kupata wagombea wa vitongoji? Kwa sababu sheria inataka mchakato wa ndani uwepo. Hivi walikuwa wana mchakato wa ndani kupata vijiji na mitaa? Watusaidie, kwa sababu kama tuna vyama visivyotekeleza matakwa ya kisheria, vinawezaje kuaminiwa kupewa uongozi wa nchi ambao msingi wake ni katiba na sheria?